Nani ambaye hajajiandaa.
Hajajiandaa.
Yaani ukiingia kwenye mfumo leo unapigika. Na
Mimi namuona Arsenal ana mechi ngumu by the way.
Nyavu lazima zitikisike. Sijui ni kwa Arsenal au ni kwa PSG, lakini ninachokiamini lazima kuna watu watateseka na kuna watu pia watafurahia.
Ama ni kwa PSG. Nyavu zitikisike.
Na siku zote kwenye mpira, ili tupate matokeo na kombe, lazima mmoja aumie, mwingine afurahie.
Watafurahia. Mwingine afurahie.
Lakini ugumu ambao unausema kwa Arsenal upo kwenye eneo la maamuzi. Maamuzi ya Arsenal sio ya kujiamulia, yaani wanaamua kwa target. Arsenal mara nyingi hata matokeo waliyoyapata kwenye EPL wameyapata kwa mahesabu makubwa, yaani kwamba tumekwenda kucheza na Bournemouth, tunabidi tupambane tupate alama tatu. Tukitoa sare sawa, lakini huku hakuna cha sare. Hata ukitoa sare lazima watafutwa.
Huko sasa ndo pabaya zaidi.
Kwa hiyo ugumu wa Arsenal upo kwenye maamuzi, kwa sababu hawana mshambuliaji ambaye wanaamini wanaweza wakamkabidhi mechi kwamba ataimaliza yeye kama yeye.
Akamaliza sahihi.
Lakini pia kazi kubwa ambayo watakuwa nayo Arsenal ni kwa ajili ya kuilinda timu yao, kuilinda timu yao ili isidhurike mapema, kwa sababu Yeah.
Ni kuwazuia. Na safu ya ushambuliaji ya PSG.
Sasa kama wanailinda timu yao, maana yake idadi kubwa ya wachezaji wa Arsenal watakuwa wanarejea nyuma, alafu kushambulia.
Watakuwa nyuma. Watakuwa wachache sana.
Hata kama wanashambulia, hawashambulii kwa kujiripua, wanashambulia kwa target kwamba labda either PSG kafanya makosa tuyatumie, kwa sababu Arsenal pia sio kwamba ni kujilinda tu, hata kushambulia wanaweza.
Lakini itakuwa kwa idadi ndogo.
Na hiyo ninayoizungumzia kushambulia kwa target, of course wamekuwa wakiwini mara nyingi sana. Yeah, yani ubingwa wa EPL waliuchukua sawa kwa kuungaunga, lakini ukiangalia baadhi ya mechi zao unaona approach yao ilivyokuwa.
Kwa target kubwa.
Kwa hiyo ugumu mkubwa ni huo kwa Arsenal kuizuia safu ya ushambuliaji kama ulivyosema ya PSG, lakini pia wasijiaminishe kwamba kweli PSG ana safu butu ya ulinzi. Yaani wasijiaminishe hilo, kwa sababu unaweza ukajiaminisha hilo ukasema ngoja niende, alafu ukaacha mlango wako wazi, kwa sababu PSG sio watu wa kumiliki mpira, lakini Arsenal watu wanaweza kumiliki mpira.
wazi, Okay. Na PSG wanakimbia sana.
Huo ni utofauti.
Wanakimbia sana.
Arsenal anaweza kumiliki mpira, lakini PSG sio watu wa kumiliki mpira. Haimaanishi hawawezi kumiliki, wanaweza, lakini mfumo wao hauwaruhusu. Maana yake zinavyopigwa pasi pale nyuma, aidha ni kwa Nuno Mendes au Hakimi au Zaire.